Tumwachie Mwalimu Fadlu afanye kazi ya kuzungumza na kijana wake na kuzungumza na vijana wake namna ya kuepuka makosa kama hayo ambayo yanaweza yakaigharimu timu. Lakini sisi kwa mashabiki wa Simba, jambo la msingi ni kutoingia mkenge wa watu wengine wanaotaka kutengeneza mazingira ya kuonesha kwamba lile ni kosa la hujuma. Sisi tulichukue ni kosa la kiufundi na mwenye kulitatua ni Mwalimu Fadlu mwenyewe, na mimi naamini tayari limesha, kwa sababu ukiangalia kitu kimoja, kwa mfano kwa Chasambi ana mwaka mmoja hivi sasa. Ndani ya huu mwaka mmoja Chasambi hajawahi kufanya kosa la kuidhuru timu. Kwa hiyo kosa moja ambalo amelifanya hivi sasa lisitufanye tukamtoa maana. Msimu huu peke yake tu tayari ana assist karibia 4 ama 5. Manake huyu kijana ni potential. Kosa alilofanya tuachane nalo, tuendelee kumjenga kisaikolojia, kwa sababu baada ya miaka mitatu miaka minne Chasambi ndio atakuwa tycoon wa timu yetu, ndio
Nini mmekiona kwake? Nini mmekiona kwake?
atakuja kuwa nahodha, ndio atakuwa mbeba maono wa timu yetu baada ya miaka minne mitano. Shabalala akishastaafu, Shomari ameshastaafu, na wengine wengine wote, yeye kwa sababu bado umri wake ni mdogo, ana miaka 14.
14 hiyo vipi?
Kwa hiyo baada ya miaka mitano ana miaka 19, watakaokuja wengine wote watakuwa chini yake, yeye ndo atakuwa na anatuongoza kwa sababu anafahamu falsafa na misingi ya Simba. Tusimpoteze huyu kijana.
Semaji wanahoji kwenye mitandao kwa wanasemaje? Ile faini ambayo mlitozwa Simba Sports Club, mashabiki na wanachama wa Simba wakasema hii haiwezekani, klabu mlipe peke yenu, tuchange.
Naomba kujua anayehoji.
Nimeona wengi ni watani wenu. Tena Ally Kamwe ndo aliandika akasema kwamba ikitokea mmeposti mkasema
Basi kamwambie hivi, pilipili ya shamba inakuashia nini?
wanasema eti watu warudishiwe, mumpe Chasambi.
Awe kamwambie tu pilipili ya shamba inakuashia nini? Very simple. Maana mashine anasema pilipili ya shamba inakuashia nini?
Ule mchakato ulishaisha au bado?
Mwambie tu pilipili ya shamba inaku, au wewe mwenyewe na wewe mwenyewe inakuwasha pilipili ya shamba.
Sasa hii mimi naulizia tu, naulizia kwamba mchakato umefikia wapi? Umeisha? Sababu sisi tulikuwa tunapostiwa kwenye mitandao ile tunaona Instagram.
Tulisema mwisho ni lini?
Hiyo sasa ndo sikumbuki vizuri.
Tulisema mechi ikianza ya Simba na CS Constantine tunafunga zoezi. Kwa hiyo takwimu iliyotolewa kabla ya mechi na CS Constantine ndio ilikuwa ya mwisho ya mchango wetu. Inapatikana kama milioni 60 na ngapi hivi. Kwa hiyo klabu inaongezea hapo palikopelea, tunalipa fine.
Kwa hiyo bado haijalipwa.
Tunalipa fine. Full stop.
Hapo kwa wenye kuelewa watakuwa wameshaelewa sasa hapo. Na wale wanavyokusanya kwamba sasa hivi wanasema kwamba wachangishe waje wamkabidhi Chasambi. Uko tayari kuipokea?
Mimi ndo nitakwenda kuipokea.
Sio Chasambi mwenyewe.
Pana, mimi ndo nitakwenda kuipokea. Kwa wao wakusanye alafu wanipigie simu iko wapi niende nika. Sisi ndio wale watu tusiokuwa na haya.
Wewe huna haya.
Nitakwenda kuipokea. Yaani bila wasiwasi wa aina yoyote ile.
Utampelekea mwenyewe.
Nitakwenda, sasa nitabaki nao mimi mwenyewe. Nitakwenda kuipokea. Wachangishe. Tunawaruhusu wachangishe. Na waambie Ahmed anasema changisheni, atakuja kuipokea hiyo hela yeye binafsi. Mimi
Waambie hapa wataiona hii.
waambie, mimi nitakwenda kupokea hiyo hela kama ni kweli. Lakini ukiangalia wachezaji wao wana njaa zaidi kuliko Chasambi. Kwa kama ni kuchangishana, mimi ningependa kuwashauri wachangishane wawape wachezaji wao.
Wachezaji wao wana njaa.
Vibaya mno, mimi ndo nawajua.
Wewe umejuaje kama wana njaa? Wakati tunaona wana magari ya kifahari, maisha mazuri, wanaishi, wanavaa, wananyuka, wanapendeza. Hiyo nayo vipi?
Sitaki kutukana na wachezaji kwa sababu
Kwa hiyo wachangishane wenyewe, wawapelekee wachezaji wao na sio mchezaji wenu Chasambi.
ingekuwa nzuri zaidi, ingekuwa nzuri zaidi. Sadaka nzuri ni ile ambayo inaanzia nyumbani. Charity begins at home. Wachezaji wao wana shida zaidi na hizo fedha kuliko Chasambi.
Sawa, semaji, siku mbili zilizopita kwa maana ya tarehe 8, leo si tarehe 10, uliposti ukasema kwamba zimebaki siku 30 kamili ili mrudi kileleni milele. Hii ina maana gani? Kwa sababu nikipiga hesabu hapo ni kama kwenye tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambayo ni Kariakoo Derby.
Tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunakwenda kumshusha mtani kileleni, na tungependa kumshusha sisi wenyewe, yani sisi tushiriki zoezi la kumshusha kileleni. Tunamshusha kwa nginja nginja, najua nginja nginja,
Mwendo wa ngiri msemaje?
mwendo ngiri mkia mbele mbele kwa mbele kama CCM. Kwa ndo nachokwenda kukifanya tarehe 8 tunakwenda kumshusha kileleni kwa mikono yetu sisi wenyewe, ili aone uchungu wa kushushwa kileleni na Mafia Simba Sports Club.
Sasa hiyo milele nayo imekujaje hapo?
Ushaona movie?
Movie gani?
Movie ukiangalia ya kijeshi, wakavamia sehemu, maaskari wale wengine wataua maadui, lakini adui kuu atakuja kuliwa na steering mkuu. Sio ushaonaga hayo mambo?
Na sasa wanasemaga auawe, akiuawa mchezo umeishia hapo hapo.
Sasa sisi mastering ndo tunakwenda kumuua adui tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwa mikono yetu wenyewe. Tungependa kuona mikono yetu imejaa damu zao.
Kwa mkikaa milele nani pale kileleni milele.
Sasa tukikaa mwezi wa 3 huo ndio milele na milele,
Amina, ubingwa.
ubingwa huu hapa huo.
Sasa hivi imepitwa alama moja sasa hivi na mwenendo wenzenu wako vizuri wanavyoenda.
Labda kama wewe ni shabiki wa hiyo timu ndio unaweza kuona wako vizuri,
Jamani. Kumbe hawako vizuri.
mchecheme mchecheme nyingi, lakini sisi hatuna shida, wenyewe washinde kila mchezo wao, washinde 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 washinde, ili tukikutana na wao wawe na pointi moja ahead of us, alafu tumshushe mwenyewe. Yani elewa neno, tunataka kumshusha wenyewe, yani tushiriki wenyewe kumvua ubingwa.
Mmewaandalia dozi ya aina gani Tanzania Prisons siku ya kesho?
Dozi ya magereza kulala saa 12 ndio tunaoenda kuwapelekea siku ya tarehe kesho. Lakini lazima tukiri ya kwamba ni mchezo mgumu. Prison hawajawahi kuwa timu nyepesi. Najua Prison ni katika timu zenye brand ya ligi ya Tanzania. Kuna Prison, kuna Kagera, kuna Mtibwa. Achana hao wengine wakina Pamba sijui wakina Dodoma Jiji, hao wote wakuja tu. Lakini timu zinazobeba brand ya ligi ya Tanzania ni hawa wakina Prison. Kwa hiyo mechi zake zinakuwaga ni ngumu sana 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 sana, na tumejiandaa vizuri of course. Mechi ni ngumu, ina wachezaji wazoefu sana, wachezaji bora sana, lakini tuna imani kubwa ya kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Malengo yetu ni kutopoteza mchezo wote katika raundi hii ya pili, na tunaamini malengo hayo tutafikia.
Na ukiangalia Tanzania Prisons kwa msimu huu ni kama hawajaanza vizuri sana hivi, kwa sababu sasa kwa mfano ligi ikisha sasa hivi hapa wanacheza playoff, wapo nafasi ya 14, wana alama 17 tu mpaka sasa. Bila shaka watakuwa wamejipanga na kuwasoma zaidi Simba Sports Club.
Ukiwaangalia wamebadilika. Wale ambao walianza round ya kwanza Prison ni tofauti na hawa wako wa round ya pili hii. Hii round ya pili nadhani kuna usajili wameufanya na kuna maboresho, kwa sababu nimeangalia mechi yao na Mashujaa nikaona ubora wao. Sasa Prison mbona wanaogopesha, wanakimbia, wana mtoto mmoja anaitwa Ngasa anakimbia sana, msumbufu sana. Nikasema hii timu itatusumbua pakubwa sana katika mchezo na wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanashika nafasi hiyo uliyosema, lakini wanatoka huko wanasogea juu kwa sababu timu yao imeboreka sana.
Kwa mmejipanga ipasavyo.
Tumejipanga kupata ushindi na inshallah tutapata ushindi.
Kibu Dennis anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, naweza kusema amepona. Mechi na Fountain alikosekana, alipewa mapumziko, maana kama angelazimika kucheza ama angelazimishwa kucheza angeweza kuumia zaidi na tungemkosa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ushauri wa kitabibu ikawa ni apumzike ili akipona anapona mazima atakaporejea. Na ilifanyika hesabu ya kwamba mechi ya Prison ni mechi ya nginja nginja. Kwa hiyo unahitaji mchezaji akiwa na ukamilifu wa 100%. Kwa hiyo amepona hivi sasa, anasubiri kuingia uwanjani.
Ni muda sahihi Simba Sports Club mkapigwa ngoma ya Nibebe Rose Muhando. Kama Ambapo uliandika wewe mwenyewe.
Sasa hizo wamehama. Hawapo tena kwenye nibebe, wapo kwa Chasambi. Sisi tunawaangalia namna ambavyo wana tune situations. Ehe. Kwa hiyo tumewaacha washangilie kwa Chasambi, alafu baada ya muda Ubaya Ubwela utakapoingia kwenye friction watarudi kwenye kilio chao cha siku zote cha nibebe.
Mara ya mwisho nimeona semaji unatoa chozi ni gemu na Tanzania Prisons msimu uliopita. Jana nimeona chozi la Hashimu Ibwe, msemaji wa Azam FC. Umeona?
Mimi sijawahi kulia.
Mpira unauma eh?
Mimi sijawahi kulia.
Ah, nimeona we. Ile nani Samson Mbangula anatungua mbili zile. Alafu na kabla hapo ulisema kwamba atapita wapi Samson Mbangula?
Sijawahi kulia. Tofautisha kusikitika na kulia.
Chozi.
Mimi mlume kabisa.
Kwa pale ulisikitika tu.
Nimesikitika tu. Mimi sijaona.
Ila umemuona Ibwe akilia.
Siwafuatiliagi hao wengine kabisa kabisa.
Kwa nini ufuatilie? Lakini kuna wakati mgumu inafikia semaji mpaka mtu unakuwa una hali kama ile.
Yeah, Kamelia.
Mbona kame?
Askatoto.
Kadogodogo. Kwa inawezekana ukalia kwa sababu ni mdogo eh?
Na kala unaweza kukuta kanalia, hata kanalia mapenzi. Kakasingizia tu timu sababu Azam kufungwa amezoea.
Sio kufungwa na Pamba Jiji.
Sasa unalia leo unalia. Kale sikuta kanalia vitu vingine kabisa. Mimi sikaamini amini. Nikasanii sanii.
Unaweza kusema kwamba Hashimu Ibwe sio kwamba kulia kwa sababu kafungwa na Pamba Jiji.
Anaipenda lini hiyo timu ya Azam wewe mpaka alie?
Ibwe hajawahi kuipenda timu na ni msemaji wa timu.
Riski tu. Riski.
Anapenda timu gani?
Ana timu yake ya rohoni yule.
Ambayo ni ipi? Labda wewe unaijua.
Anayo. Yeye zaka za kazi. Popat wote wana timu yao wale. Nakwambia.
Sawa, bwana semaji, mimi nikutakia kila la heri au ulikuwa na jambo lingine?
Nashukuru nimekumisi tu.
Tumeonana leo hapa. Alafu neno nimekumisi hapo nilikosa. Leo si umeniona hapa. Sasa unalitumia hivyo, ungesema nili.
Nilikumisi muda mrefu kidogo. Afadhali wana Simba tumeonana.
Wana Simba na mwenzako nani?
Wewe
Mimi Simba mwenzio. Mimi nishakwambiaga mimi Simba. Unanichota ubaya.
timu gani?
Mimi timu mpira mzuri, napendaga tu mpira mzuri.
Unapatikana Simba Sports Club.
Kwamba hakuna timu nyingine. Usinigombanishe na watu.
Wengine wanabutua butua tu, bora tuende mbele.
Sawa bana.